Bana, tumekutana na moja ya comedian ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Leonardo, my brother, hongera sana.
Asante sana.
Kazi ni kubwa.
Nashukuru Mungu.
Unaiona wapi comedy kwa miaka miwili mitatu baadaye ambao mnaifanya sasa?
Kwanza kwa sasa hivi ipo sehemu nzuri sana. Kwa hiyo inapoelekea naona kuna tuzo zimekuja pia, kwa hiyo itaongeza thamani zaidi. Inapoelekea sasa inaenda kurasimishwa kama kazi rasmi, itawekewa sheria na misingi, hakimiliki zitalindwa za wasanii. Kwa hiyo maokoto yatakuja mengi sana.
Wewe kipi unajivunia kwa sasa kwenye comedy, kwa kufanya comedy?
Nimejitengenezea ka platform kangu mwenyewe. Like, kuna zile platform ambazo unafanya nimetokea, lakini sasa hivi unaweza ukimtaja Leonardo kama Leonardo anaweza akastand mwenyewe, na hayo ndo maendeleo yenyewe. Ndio.
Unategemea kuanza nawe kuanza kuandaa show zako mwenyewe tu kwamba bana mimi sasa hivi ni mimi?
Ndio, mwaka huu 2025 kuna mambo mengi. Nitafanya show moja kubwa sana ya peke yangu.
Umekuja kwenye mkutano wa chama. Mama sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Kipi kinakufanya wewe unakuwepo hapa leo na haupo kwenye mkutano mwingine wa chama kingine?
Kwanza Chama cha Mapinduzi chenyewe kina tabia ambayo ni nzuri sana. Mimi naitumia ile neno sana inclusivity. Kuinclude watu makundi mbalimbali. Kuna walemavu, kuna wasanii, kuna wajumbe wa kawaida, kuna kwa hiyo ile inasaidia hata sisi inakuwa rahisi kufikisha madukuduku yetu, mawazo yetu ambayo ndo hayo hayo yatatumika kutengeneza sera za serikali kwa wasanii na watu wengine kama hao. Kwa hiyo kuwepo kwa makundi haya inasaidia zaidi. Ndio.
Nakushukuru.
Asante sana.
Nikutakie mkutano mwema.
Asante na kwako.